Baada ya msanii wa Bongo Flava Anjella kuzawadiwa gari na msanii kutoka lebo ya WCB Wasafi Zuchu, basi gari hiyo imezua mijadala mingi katika mitandao ya kijamii, huku wadau wakisema gari hiyo sio mpya na wengine wakisema kuna jambo lilipangwa behind the scene. Sasa waandishi wa habari wamezungumza na Mwijaku kuhusiana na sakata hilo, na haya ni maelekezo ya Mwijaku kuhusiana na hilo sakata.
Nampongeza Zuchu. Unajua Zuchu amekuja kufuta ile kauli ya adui ya mwanamke ni mwanamke. Tuliona hapa katikati mwanamke aliyewatuma wanaume kwenda kumdhuru mwanamke mwenzie Dodoma pale. Watu wakasema kweli adui ya mwanamke ni mwanamke mwenzie. Lakini Zuchu amekuja kutu prove wrong. Akasema adui wa mwanamke sio mwanamke. Sometimes mwanamke anaweza akaleta performance, mafanikio kwa mwanamke mwenzie. Amefanya jambo zuri sana kumpa Anjella gari. Lakini muombe Anjella asishukuru mpaka akakufuru. Ni wajibu wake Zuchu kumsaidia Anjella. Ni wajibu wake Zuchu kumsaidia Anjella. Na asingemsaidia angekuwa responsible mpaka yaumul arshi. Angeulizwa msanii mwenzio alikuwa katika hali sintofahamu. Kwa nini? Harmonize alifanya naye kazi wakamaliza. Na Harmonize watu wengi wanawaza, wanahisi Harmonize alimpokonya gari Zuchu. Nani Anjella? Harmonize hakumpokonya gari Anjella. Gari ya Anjella alipewa na kampuni Konde Gang. Baada ya kumpa ile gari ya kampuni, yeye Anjella ile gari akawa anaitumia mtu mwingine pasi na yeye. Anjella akawa anaonekana anakuja ofisini kutumia bajaji, kutumia Uber. Wakamuuliza gari iko wapi, akawa anasema gari ipo garage. Kumbe gari alimpa mtu hatujui kama ni mpenzi wake au ni ndugu yake. Akapiga hadi chata nyuma mjeshi. Umeona? Kwa hiyo ile hali ya sintofahamu ikafanya management ya taasisi kufuatilia gari iko wapi. Kwa hiyo management na taasisi ndio iliifuata ile gari. Bwana wewe unamiliki kana ile gari, gari la msanii wetu. Kwa nini unalimiliki wewe? Akatoa sababu zake. Kwa hiyo kama alitoa sababu zake, ile gari wakasema iweke hapa tutatue hiyo changamoto yako. Kwa hiyo yeye hakupokonywa. Yeye hakupokonywa na Konde Gang. Mind you. Yaani kwa sababu nayo ubaya naye Harmonize niliwahi kumwambia tofautisha lebo na wewe. Kwa lebo taasisi ikisema ifuate mpango wa sheria unajulikana ni wewe. Lakini yeye Harmonize hakumpokonya gari. Taasisi ilifuata utaratibu, tumekununulia gari. Leo wewe 7 kununulie gari, alafu unakuja kwenye interview na bodaboda. Mkurugenzi wako anakuuliza gari tulokupa iko wapi? Unasema ipo garage. Tukaanza kufuatilia gari, tunaona mtu anatembea nao barabarani. Na hii gari mtu anatembea sio tulompa, inabidi tumsimamishe bwana, vipi? Ukatoa sababu zako, bwana mimi huyu mtu niko naye 1 2 3 4 5, kwa hiyo ndio maana namiliki gari. Lazima turudi nyuma tumwambie hapana. Tumwambie hapana. Iweke hapa kwanza tufuate process tumalize. Kwa hiyo ndio kilichotokea. Kwa hiyo Zuchu ni wajibu wake kumsaidia Anjella. Ni msichana mwenzie. Mimi wakati Zuchu anatoka kwenye lebo, mke wangu alitaka kumsaidia Anjella, akawa busy tu. Alitaka kumsaidia, anasema mlete Anjella nyumbani, sio mwongeaji huyu. Alisema sasa mlete Anjella nyumbani. Akawa huyu ni CPA holder. Huyu mhasibu hana muda wa mambo yenu haya. Kwa hiyo alitaka kumsaidia kama mwanamke mwenzie, ila tu Anjella kipindi kile napo akawa yuko busy tu, akaiacha. Lakini Zuchu kumsaidia, haijalishi hata kama ingekuwa namba B, watu wameweza kusema namba D, namba D, haijalishi, ili mradi gari ni gari. Ndugu zangu, ni gari sio kwapa. Yule Zuchu kajipambania kapata. Na niwaambie, msifikiri labda Zuchu analipwa mamilioni. Zuchu Mungu amempa moyo wa kutoa. Zuchu analipwa asilimia 30 ya mapato yake, lakini ameweza kutoa kidogo alichokuwa nacho. Kamnunulia msichana mwenzie gari. Angalia moyo aliokuwa nao.
Mwijaku, ni ya kweli asilimia 30?
Asilimia 30. Na hii inaonyesha kuwa ana moyo wa kutoa. Ana moyo wa kutoa. Maana yake hakusubiri kulipwa asilimia 100, hakusubiri kulipwa asilimia 70. Analipwa asilimia 30. Kidogo alichokipata akakitoa. Angalia moyo. Mimi nataka niwafundishe mabinti na watu wengine, moyo wa kutoa, usisubiri upate kikubwa. Yaani kile kidogo unachopewa toa. Mungu atakubariki. Zuchu hata Mungu atambariki zaidi. Mmesikia juzi juzi kamnunulia gari babake. Imagine kidogo anacho yuko tayari, na tunaona kila siku anaonyesha anakula ugali na dagaa. Yuko tayari kula ugali na dagaa kumsaidia mwanamke. Yuko tayari kula ugali na dagaa kumsaidia baba yake. Mimi mwenyewe amenifungua Zuchu, nikirudi Marekani nitamnunulia babangu gari. Iko haja ya mimi kumnunulia babangu gari.
Siku zote hujamnunulia babako?
Nilikuwa namnunulia mama tu. Mama nilimjengea, mama nikamnunulia gari. Ila huu sasa ni wakati wa kumnunulia babangu gari. Namtafutia na dereva mmoja anakuwa anamwendea.